Niwaombe waendelee na juhudi zao hizi za mara kwa mara kufika Zanzibar kwa ajili ya kutusaidia katika kutoa huduma za macho. Vile vile niwaombe wafike Pemba wakatoe huduma kama hii, na bahati nzuri wamenihakikishia kwamba watafanya hivyo. Kwa hivyo nimalizie kwa kuwashukuru tena wenzetu hawa kwa moyo huu mkubwa sana walioonyesha wa kuwasaidia wananchi wetu katika huduma za afya. Nikupeni pole nyote, najua tuko wengi na mnakaa muda mrefu mmesimama, lakini ndio hali yenyewe. Kikubwa watu wapate huduma ambayo inahitajika, na inshallah kama serikali na sisi tutajitahidi mara kwa mara kupata kambi kama hizi kutoka maeneo mbalimbali na kuimarisha kitengo chetu cha huduma za macho pale Mnazi Mmoja, ili tuweze kupunguza umati wa namna hii inapotokea kambi kuwa imefika. Kwa hivyo poleni sana, namuomba Mwenyezi Mungu nyote akusaidieni muweze kupona matatizo yenu, na kwa mara nyingine niwashukuru hao waliodhamini kambi hii. Asanteni sana.
Alhamdulillah, karibu sana. Hii ndio viongozi wetu ambao na muungana ili muone. Haya, sawa. Okay, labda nikupe briefing kidogo kwamba tumetoka asubuhi tumeshaangalia watu karibia 1550. Surgery zinaendelea hospitali ya Mnazi Mmoja, na inshallah Mungu akijalia tutafanya 60. Kwa hivyo kila siku at least target itakuwa kama 1200, na kuna utaratibu ambao tumeupanga vizuri, itakuwa vizuri labda nikuonyeshe sehemu zote. Chache tu leo umeonyesha ari yako na umetuongeza nguvu kwa kuja kuhakikisha kwamba kazi tunaifanya. Hiyo imetupa moyo sana. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Wizara ya Afya Zanzibar, wenyeji wetu ambaye ni mbunge wa jimbo la Mpendae ndugu Taufik na mwakilishi wake ndugu Shaban ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuja kufanya zoezi hili. Na hapa ninapoongea ni chumba chetu cha pharmacy ambao wakimaliza sehemu yote wanakuja hapa na tunawapa miwani ambayo tumejipanga vizuri kuwapa wote miwani, lakini wale wenye magonjwa sugu tunazo dawa nyingi ambazo wote tunawapa.
Shughuli yako ya karibu karibu, kusoma, kuandika, kupata kucha. Sawa. Ya nani?
Mimi
Tunaenda kuchukua dawa hapa lazima
Amebiji gadi ya
Mara nne mama. Wiki mbili.
Unajua kwa dawa kamba meza hizi mara mbili mara tatu, sio kila baada ya masaa 4. Ukiambiwa mara nne kila baada ya masaa 6. Lakini sasa usiku.